Wiki hii Alikiba ameachia nyimbo mbili kwa mpigo. Ameachia Asali pamoja na Tile. Sasa amethibitisha kile ambacho wengi walikuwa hawafikirii kama kingeweza kutokea au kuweza kuongea kwa uwazi hivi. Amethibitisha kwamba wimbo Tile umeandikwa na Cheed. Wafahamu kwamba Cheed kabla ya kwenda Konde Gang alikuwa Kings Music. Lakini mara nyingi sana hawa wasanii wanapoondoka katika lebo moja kwenda nyingine huwa kunakuwa kama bad vibes fulani hivi, yani hata kumtaja na kuwa ni issue. Na pengine labda kwa hasira mtu mwingine angesema kwa sababu huyu kaenda katika lebo nyingine, basi huu wimbo na uacha, sitautoa tena. Lakini sio kwa Alikiba. Amesema kwamba huu wimbo uliandikwa na Cheed, yeye akaweka 30 peke yake, na uliandikwa miaka 3 iliyopita. Ameandika, najua watu hawawezi kuamini kama huu wimbo wa Tile umetengenezwa na Alikiba asilimia 30 na Cheed asilimia 70 miaka 3 iliyopita. Je, unakubali? Hashtag Tile, hashtag King Kiba. So wengi hapa wamemsifia, wamesema safi sana aisee, nimependa hii Kiba. Naona vile vile Cheed hapa kaweka tu emoji ya love, au sio? Ni kitu kizuri sana kuona hivi. Wengine wamemwambia Kiba umemdisappoint sana, yani kama vile bado ana machungu. Mwingine anamwambia you are just a pure soul na credit unatoa. Nimependa hii kwa kweli kuona kwamba pamoja na yote aliyotokea bado Ali ana uwezo wa kumpa credit kijana wake wa zamani. This is very good. Msikilize hapa Alikiba akiwimba live wimbo huu.
Usiniogope Tile, Tile mimi ni mpole sana, hata kipindi tuna raha unalala nikikuimbia eti Simba, Simba sifa, Simba naliwa, Simba anafugwa Tile, Simba anazaa, bado anazaliwa Simba sana toka tumeachana mpaka nimepungua Tile kwa kufikiria. Sasa tema mate ya nyuma yapite, tukate utepe na tuanze upya. Hata Musa aliomba sana Mola akamvusha bahari hata mimi niliomba sana Mola nikutane nawe tena Tile, oh Tile, oh, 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 niokoe natapatapa, oh Tile wangu, Tile mayela, Tile, oh, oh, oh.
Tile, Tile, Yeah, baba.